Media ni kazi ya ukweli.
Rekodi watu, rekodi watu.
Ukweli
Wako right, rekodi watu.
Lazima mulike. Wacha wamulike.
Mulika hii watu, mulika wako right.
Mulikeni.
Wamulike wote.
Mulika.
Makashifu ndio hao makashifu. Warekodi wote, wewe songa, songa tuonekane.
Nyinyi ongeeni baadaye.
Mpaka mkorino wewe.
Mulika.
Mulika mkorino.
Mulika kila kitu.
Hatukukuja siasa sisi.
Haya. Ya hata sisi anasema tumeita media.
Hapa tuanza kuleta siasa mbaya. Tuko kazi na haya, wacha ikulete hiyo siasa hapa. Sisi tuko kazi kama bunge, tukuje kufuata ukweli wa hizi vibanda.
Hii media inatuma picha hii. Lakini
So huwezi anza kuleta siasa mbaya.
Mmekuja mtuulize maswali.
Sasa nyinyi ndio mnapiga kelele.
Na hatutaki siasa.
Hata kile hizo twarehe media na inyuĩ mũrameta. Ithuĩ tũrũgamĩrĩra twĩna media itũ.
Wacha ndio sauti. Kenya
Tumekuja kaa bunge. Alafu mnaanza
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hizo ni za pikipiki hizo zote.
Hizi hazikuwa na wenyewe.
Hizi hazikuwa na wenyewe.
Hizi hapa wameuza hizi zote.
Wameuza. Na mwenye anashika pesa ndo huyu.
Wasitupime.
Huyu mwenye alikuwa anakuongelesha ndo anashika pesa. Kwani ni uongo? Wanauza hapa.
Sisi vijana hatuna hata moja hapa kama gera. Na sisi kiwanja.
Unaona? So muandike so that tukiitana tuje tufanye nini? Tuone na nini?
Tukae na kikao.
Lakini wacha kwanza tuone hizo zile zilijengwa na serikali. Sawa.
Oya. Awe gari igoro.
Nĩ ndĩrenda gibanda 150 ndingĩkĩrĩ millionaire.
Ati mũgũri no ũrĩ kibanda. 1 point.
150.
Nakadunya kode. Ukatuke ti kwega.
Ndingĩkĩrĩ millionaire.
Nakadunya kode.
Muuze vibanda.
Kufanya nini?
Muuza, muuze zote.
Unajua unaongea mambo ya nani wewe?
Muuze vibanda zote.
Wewe.
Muuze vibanda zote.
Wameuza. Wamekula hizi dawa, wamekula. Wamekula 200,000 200 hapa, wamekula.
Tukae nyuma nyuma, tusiwamulike mbele sana.
Kwanza acha nikuoneshe Tulipanja.
Gani sasa hii?
Hii ni uziwa MCA wa wapi, wa Dundori ama ni wa wapi?
Sawa.
MCA hapa. Na mwenye alikuwa hapa ni mama single mother, ako na watoto watatu. Alipewa 300,000 akapotea. Ndio hii jengo.
Hiyo yote ilikuwa mama moja.
Hizi ni vibanda ya watu watatu.
Aha.
Mama alikuwa hapa.
Aha.
Haya, mtu wa M-Pesa alikuwa hapa. Peter, na kuna mama alikuwa hapa. Wakatolewa.
Mwenye aliuza ni nani?
Mwenye aliuza ni huyu mama wa hii kibanda hapa.
Akauza haya ingine.
Akauza hii ingine yote.
Mhm.
Elfu mia ngapi?
Aha.
Yake ilikuwa hii moja.
Aha.
Hii ilikuwa ya Peter. Hapa ilikuwa ya mama mwingine.
Kuna nyingine imeuzwa.
Mingi babangu, mingi.
Tuonyeshe.
Ah. Acha nikuoneshe sasa zile zote zimeuzwa, zile.
Sema tuone.
Zile zote zimeuzwa, zile.
Sasa wewe. Ongea Kiswahili. Wewe ongea Kiswahili kwa sababu tunataka kurekodi. Wewe ni wa sacco gani? Mlikuwa mmeambiwa mta
Ziligawanwa kuuliza, ndio nikaambia mimi sijatoa pesa.
Ilikuwa inatolewa pesa ngapi?
Mimi sijui hizi. Sasa tulienda pale kwa mheshimiwa, wako wanasema
Wako wanasema hapa ilikuwa ni aje dozi, wacha tu nikwambie ukweli.
tunaanza kuambiwa mambo ya 200,000.
Hapa ilikuwa ni aje, wewe ni rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu, pata kibanda, pata kibanda. Huyu mwenye sio rafiki yetu anavutwa kando, uko na ngapi?
Alafu sasa mimi naweza ongea.
Hivyo tu.
Sasa mimi naweza ongea behalf kwa vijana kwa vibanda na vijana tunakuwaka huku. Kwani vijana hatuna haki?
Mpaka napigwa kofi, napigwa baka kofi hapa kitu yenye hakuna kiokwe.
Wacha kofi, wacha kofi vijana aje.
Vijana tuna kitu.
Kwani vijana hatuna kitu na tuko na Muna, tuko na Muna hapa kama mbunge wetu wa chini.
Na sisi ndo tumeanzisha hii stage. Hii stage
Muna base.
Wabunge cheki, wabunge ukweli. Tuko na hasira, mafaku kwegda manyoso manyokweda.
Unaona amepigwa kofi juu ya kuongea ukweli.
Ukweli.
Ndio huyu Kiari huyu.
Huyu kiongozi.
Kiari na Mokorino wamenipiga kofi juu ya ujinga kuongea ukweli. Sasa hivi nimekuja hapa.
Vijana lazima tukuwe na
Hii ni ya sababu
Muna. Uliza Muna.
Hii imeuzwa.
Imeuzwa.
Hii imeuzwa.
Na ni pochi la biashara.
Kama miaka ngapi hajapata kibanda?
Huyu mama amekaa hapa na ni ya Safaricom, pochi la biashara.
Miaka ngapi hapa?
Kupata kibanda.
Hana kibanda.
Hakukuja.
Hana.
Hana kibanda.
Hana kibanda.
Anatetea
Ongea nyako.
Ngoja, wacha mama aongee.
Ongea.
Si ni yeye mumeleta kwake.
Bas.
Sasa mama, wewe kwa nini uko kwa Munyore?
Hana kibanda.
Naona bana ametema damu.
Sisi hebu songa Kalu.
Ongea. Kalu songa kando.
Mimi penye walikuwa wanajenga tukujengewa sisi kibanda.
Hautaki tuchukulia. Sema yako iliuzwa.
Sisi tumekaa hapa hatujapewa kibanda.
Miaka ngapi?
Wakati walikuwa wanaandika watu tukisema mbona hatuandikwi? Hatuandikwi. Sasa mimi naitwa Millicent.
Wewe unaitwa nani?
Millicent Adhiambo.
Wewe hukuandikwa?
Sasa hatukuandikwa.
Wanasema ati ni ya pochi.
Umekaa hapa ma-
Shamba ishe nikateremka alikuwa.
Kianza hapa.
Sasa hii ndio mlikuwa yenu.
Hii ni yetu. Hii ni kukataa, tumekataa itoke hapa juu kama unaona kama yao bali yao itatoka nje. Sasa hii kibanda yao ikauzwe. Sisi tumekataa kama tutauzia shedi yetu na kibanda yetu hii isitoke hapa, acha mama akae hapa.
Kwa hiyo hii ni shedi ya watu
Ikitoka hapa, by the time ikitoka hapa unakuta kibanda imeundwa na imeuzwa.
All right.
Umeelewa? Sasa tunasema kama ni kuunda shedi ni tatu.
Yes. Baba.
My MCA.
Yes, ukoje?
Niko poa lakini
Sasa sisi kama watu wa shade, kama mngefanya tu vyema tuundiwe basi hata kama ni hapa. Juu walituambia huko kote kumeshajaa, hatuna space ingine. Kama wanaweza tuundie hapa, tujengewa hapa. Yeah. Hiyo tu ndio maombi.
Hapa tulisema nafasi ni hapa ni vibanda tatu.
So kutoka zamani
Hawa wawili na yetu moja.
Hapa ndio
Tosha.
unapikiaga kwa hii shedi ya watu wa motorbike ndio
nafikiaga.
Hivyo tu.
unaundiaga chakula.
Wakitaka amani ikuwe tu.
Aha.
Hawa mama wawili, huyu na huyu. Hawa wawili.
Tuko wawili.
Unaona hawa wawili? Na ofisi moja ya watu wa pikipiki wenye wako shedi yao iko hapa nje. Hivyo tu.
So nyinyi watu
Ndio. Sisi watu tuko huko nje kwa jua. Sisi tuko huko nje, hatujaundio yetu. Juu tumekataa, juu tukitolewa hapa hivi, ai shedi ikitolewa inaundwa kibanda afu wanauza.
But sasa bado ni yenu.
Hii bado ni yetu. Haitabomolewa. Kama inabomolewa ikitolewa nje, hawa mama ndio shedi vibanda ngapi? Mbili. Hawa wawili na yetu moja. Tosha.
Mimi ni rider. Na nilienda kwa mheshimiwa nikamwomba ofisi juu mimi niko na 50 riders nasimamia na nikamwomba ofisi ya mama kama bodaboda, akaniambia hata nitafuta tuongee. Nimemtext ashikagi hata text zangu, nampigia simu ashiki simu zangu. Yeah. Sasa ni wa Mheshimiwa Kuria. Yeah, sasa nilikuwa nataka county isikize malalamishi yetu kama mama county. Yeah.
Mlikuwa na stage hapa, mlikuwa na kibanda hapa.
Tuko na kibanda huko mwisho na hata stage yetu kama riders hatuna hata ofisi.
Mlipewa hiyo kibanda, hiyo ni yenu bado ama?
Riders wengine wako na ofisi lakini hatuna, lakini tumejengea ofisi ni kibanda huko nje. Sasa tulikuwa tunataka hata sisi tusikize malalamishi yetu kama riders, kwa sababu tumekaa hapa since stage ianze. Yeah.
Huu ni ya huko.
Riders katika Nakuru, Alice Wangechi, tuko more than 50 riders, ready riders katika Nakuru County. Nilienda kwa mheshimiwa nikamwomba ofisi kama wamama, tukua hata sisi na ofisi yetu. Since tuseme now it is more than a month. Amekuwa akiniambia atanitafuta tuongee, amenitafuta tuongee, nikimpigia simu ashiki simu, nikimtextia huwa reply. So nilikuwa nataka Nakuru County viongozi kama wataconsider wamama riders, hata sisi tukua na kwa sababu tunapataka some challenges and especially kama saa hii watoto wanafunga shule na wanarudi shule, utapata some girls akirudi shule saa zingine amejichafuria nguo, amechafua nguo, Anataka kubadilisha pad, hatuna mahali pa kubadilisha. So inabidi ninawalipia choo, wanaenda kubadilisha nini pad. Sasa ndio maana nilikuwa nataka tuwe considered.
Songe mbele.
Miaka ngapi?
Karibu miaka 4.
Miaka 4. Wakati ilikuwa inapeanwa ikafanyika namna gani?
Tuliandikishwa majina.
Mliandikishwa na nani?
Mwenye alikuwa anaandikisha majina ya kila mtu.
Unamjua ni nani?
Wangari.
Wangari. Wangari ni nani?
Anakuwaga huko stage. Ndiye alipewa hiyo tenda.
Sasa tenda ya kuandika.
Ndiye alikuwa anaandika kazi tuseme. Sasa yeye ndiye alikuwa anaandikisha majina. Sasa ile tumeenda home usiku, tukirudi tunakuta vibanda zinagawa na sisi tunabaki hivyo.
Ziligawa usiku.
Na wakati mliitwa mkutano, wakati mlikuwa mnaandikishwa majina, kuna mkutano mliitwa kuelezewa? Na mnaweza kuwa mnajua majina zilikuwa za watu wangapi?
Tuliambiwa ni kama watu 100 wenye wameandikwa hizo majina.
100. Na so far ni watu wangapi wamepatiwa mahali wanaweza tengeneza ama wamejenga? Kwa hao 100.
Sasa ni wachache.
So niseme hapa kwa hii kibanda yenye mko, mnasema mko wangapi?
Wanne.
Watu wanne. Kwa nini unasema wakisema? Nani hao wakisema?
Hadi watu wanne.
Nani?
Hii shedi ni ya watu ya boda. Hii shedi ni ya watu ya boda. Wamama ni wawili wenye pia sisi tunajua hapa. Hii shedi ni ya watu ya boda kama hizo shedi zingine. Wamama wenye tunajua ni wawili hapa. Huyu mama fundi anakuanga hapa, baba mzee na madha mwenye anakuwa fundi na mama mwenye anakuwa pale. Watu wawili si ati hatujui. Ili base yetu bado na ofisi yetu.
Huyu ameanza pale.
Huyu yuko pale.
Ako nyuma ya mzee. Anakuwa nyuma na mzee ako mbele.
Sasa kwa nini
hapa kwa muda gani? Umekuwa hapa muda gani?
Kuanzia ikianza. Ili base yetu hata
So fundi, wakati majina ilikuwa inachukuliwa yako ilichukuliwa?
Hata yangu ilichukuliwa.
Na baada ya kuchukuliwa jina kuna kitu yote ushaiambiwa?
Nani ya nini biko?
Tuambiwa tu tungoje tutajengewa nyumba yenyewe mpaka sasa hatujapata.
Tumeambiwa wakati majina zilichukuliwa wakajenga Hao wengine wakaambiwa watoe
14.
Mauji yake ni pale.
Si wamesemekana walitoa 10,000. Nyinyi kuna mtu aliwaambia mtoe 10,000?
Tuliambiwa lakini tukakosa. Kukosa kwetu kumefanya tukue hivi venye tuko.
Kwa hivyo mliambiwa mtoe 10,000 mkakosa.
Tutoe 10,000. Alafu
Hiyo 10,000 mlikuwa mnaambiwa ni ya nini?
Hapa ati ni ya kununua chuma na mabati.
Ilikuwa inapewa nani? Unaweza jua nani alikuwa anapewa hiyo? Nani huyu alikuwa anapewa 10,000 anunue chuma?
Kwa sababu mlikosa, mlikuwa mpe nani hiyo 10,000? Si unajua
Hiyo pesa ngoma ndio ngombe nani?
Tumuseme.
Mtuambie. Wafuatilie pesa zenu.
Mnaambiwa aje? Sikiza, mnaambiwa aje? Nani mwenye alikuitisha pesa?
Ni Ngugi. Ngugi ndiye alikuwa anaitisha watu pesa. Yeye ndiye alikuwa anasema utoe 10,000. Toa 10,000. Sasa kukosa kwetu ndiko kumefanya tuko hivi.
Na ingine nyuma mkubwa, tuliogopa kutoa pesa wakati vipanda vimepeanwa sote. Tukauliza tukitoa hii pesa tukinyimwa kipanda tutafanya aje? Na sisi tuko na watoto.
Kuna wenye, hebu acha niulize, kuna wenye walitoa 10,000 na wakakosa?
Iko.
Kwa hivyo kuna wenye walitoa 10,000 na wakakosa.
Hata ule wakubwa.
Ndio nyinyi mkaogopa.
Sasa utatoa pesa ukose kipanda.
Sawa sawa. Kwa hivyo hapa hivi tunaweza pata jina ya mmoja mwenye tunajua hao wenye unaitwa nani?
Huyu mama huyu ako sawa.
Judy Achieng, umeandika jina yake? Na fundi. Fundi.
Mama uji wako na fundi, wako na mzee hapo wameshikana.
Si ati unataka watu wenye wanakuaga hapo.
Hii base yetu wenye mdozi. Huyo mzee, huyu mama na huyu mother.
Sawa.
Sawa.
Na waandike
Wewe mnasema acha tukuuliza huyu. Wewe ulikuwa kupata hoka. Kupea hoka.
Wakupea hoka.
Ama hata wewe ulikosa pesa.
Si pesa tulikosa. Sasa wakutuitisha hoka wakuona kitu.
Wewe jina yako eh? Nani? Tuandikie hawa ili watakuja.
Shauri ya hoka. Hoka wakupataka kitu.
Ya kwanza hujawekelea.
Sina mbio. Na unaongea kwa video zangu nyingi wewe.
Haya. Mnaweza jua? Eh.
Hizi sasa zilikuwa hizi ndizo tunaambiwa phase 1. Phase 1 ilikuwa na contractor.
Ujimalizie.
Contractor akakuja akajenga, ukaambiwa ujimalizie. Mtu ajimalizie. Kwa hivyo ni mabati ya nini wewe? Yule mama gani? Hii unasema ilikuwa ya huyo mama hii. Acha. Wewe tuandikie huyu atatupatia. No. If at all the contractor alijenga, then the PQ must be one. Huwezi jenga hii fuata ile uvurute mabati hiyo uweke.
Nakupigia mjomba, vumilia kidogo.
Ile ya red.
Hiyo ni choo.
Ya nani?
Hiyo choo ilijengwa na Lee.
Hiyo ni Ali.
Hiyo ni Ali ya kitambo.
Ilijengwa wakati wa Lee. Unaona hizi zinakaa.
Huyo mwenye alikuwa
Kila mtu anaweza toka kila mzai. Na nyinyi mnajijengea. Nyinyi hapa ni kujijengea sasa. Na hii mabati. Kila kitu.
Na nafasi mmelipishwa 10,000 ya nafasi. Hii nafasi nyingine. Hii ni ya mtu mwingine.
Gero. Makofi kidogo ya Kiarie. Makofi kidogo. Chairman. Chairman.
Sawa, acha tumalize.
Sawa. Mambo ni official. Tumepesa mimi niko na vijana na changamoto tunapitia kama vijana. Tuko vijana 500 na tulikosa kibanda moja. Hata moja. Na wale wako Spark Mbao tunapiga dasha. Chama,
Mimi mwenyewe
Contractor alikuwa mheshimiwa.
Kweli. Hivyo ni zake hizo.
Ni nani? Chukulia hiyo. Contractor ati
Kwa hivyo hii 150 ama 100 ilikuwa ni ya
Wengine wameenda kunini? Sawa. Wacha nini? Watakuja.
Kwa hivyo hii 100 ama 150 ilikuwa ni ya kujenga.
Hiyo ilikuwa ya kujenga.
Na inajenga ina complete kabisa.
Mabati uliwekewa.
Naweka hii za kando kando na mlango.
Space tukanyimwa ndani.
Na mkasikia zinapewa.
Usiku ndiye anaonekana.
Usiku ndo anakuja kufanya kazi.
Mchana ni mheshimiwa huyo Kuria mwenyewe ndiye anakuja usiku. Usiku anakuja wakati watu wamesaa enda, sisi hatufanyi usiku. Sasa ni nani anakuja kuwapea nini stall usiku?
Kuja asubuhi
Si akuje saa kama saa hii bila mmekuja saa hii mchana. Ndio tujue ni nini anapeana.
Unaambiwa zile
Sasa ukiambiwa utoe kitu ndio ujengewe, sasa na una kitu utafanya aje? So wewe utakaa tu kwa hiyo
Hata hizo sura yenye unaziona kwa hizi stall ni mgeni mgeni amekuja. Wenyewe walikuwa hapa wenyewe hawakupata.
Hawakupata.
Wakazi walikuwa wanafanyia kazi hapo hawakupata. Hakuna mwalipata.
Kuna wenye wanajua, kuna wenye wamepewa barua.
Na wewe ukapewa ukaambiwa ni kwako. Sasa mwingine amekuja akasema ni yake. Na sasa huyo mwenye anasema ni kwake ako wapi? Si wewe uko ndani. So shida iko wapi?
Sasa inabidi okay, ananipea shida time nataka kujenga.
Au hujajenga?
Nishajenga ukuta, sasa nataka kujenga hiyo
Na ako wapi?
Anafanya nini?
Ati inafanyika nini?
Sasa huyu anasema hao ndio wa kwanza kupewa. Lakini wakati alipewa kufika mahali kuna mwingine anakuja na yeye anadai ni yake. Unaona? So unajua sasa both parties lazima tuwaite ndio tujue wewe unasema ni kwako, nani alikupea? Wewe mwenye ulipewa, nani alikupea? So that tukiwacha hivyo huyu anaogopea maisha yake. Si ndio? Kesho unaweza sema kujenga
By the wakati mlikuwa mnapewa hiyo vibanda kidogo.
Yake akipita mara ya kwanza alikuwa ndio alipata stage, alikuwa anapikia wakati
Inajenga. Haya, unaona kama ni ya pili,
Penye alikuwa anapikia chai, uliza ni hapo ama ni
unaona?
Sasa for example tuseme wewe penye umejengewa ndio ni wewe unadai.
Sio 10,000 itarudishwa.
Sasa ni wewe sasa kwa hivyo
Si eti niko mbali, niko hapa namsikiza venye anaongea.
Sasa hapa penye mama anasema ni kwake, wewe ilikuwa ni kwako.
Ilikuwa kwangu. Kwake kulikuwa hapo.
Ulikuwa unafanyia nini zamani?
Hapo nilikuwa nauza maji na demu yangu alikuwa hapo hivyo.
Na inajulikana.
Unaona? Sasa yeye hiyo kwa ofisi ya Menya penye nimekuonyesha ofisi ya Menya alikuwa hapo.
Na wewe ulikuwa wapi?
Unaona? The moment hiyo sasa ilipewa hiyo ofisi sasa angesongeshwa hapo next. Ndio alikuwa hapo hivyo. Sasa alitolewa hapo, yake ikauzwa akaletwa hapo hivyo kwangu.
Ndio nasema aje? Ndio nasema aje?
Sijui nani aliuza.
Lakini alikuwa wapi?
Alijenga, after kujenga akawa anagawa kila mtu mahali pake. Na namba.
Kwa hivyo wewe penye uko saa hizi si penye ulikuwa zamani.
So ile kitu naweza uliza
Okay, mahali niko, unaona time walikuwa anajenga. Sasa tukawa tunagawa kila mtu.
Ukasongeshwa.
Nikasongeshwa namba 10.
Na huyu unamjua?
Huyu namjua kama mkataji wa gari.
Na anasema huyo anasema wife yake ama bibi yake ama demi yake ndiye alikuwa anauza maji.
Mimi sijai muona.
Yeye alikuwa mwisho huko.
Na sijai.
Na amekuja stage last year. Mimi amenipata wapi?
Mimi nilikuwa nataka nikuuliza swali moja rahisi.
Sababu alikuwa
Wakati hizi vibanda mlikuwa mnakuwa allocated, mlikuwa mnaandikwa majina. So ni jina gani iliapia hapo?
Mimi.
So Wewe uliandikwa.
Na wewe uliandikwa? Ama demi yako aliandikwa?
Jina iko
Ukaandikwa kibanda namba ngapi?
Sasa ziko zimeandikwa namba. Juu sasa mnaona mtu
Na yeye alipewa nini?
Mimi nilipewa kibanda namba 10.
Unaona? Sasa hakuna venye angetolewa huko mwisho, aletwa na huko. Na alitolewa peke yake. Mbona madha wengine hawakutolewa?
Na ndio nasema
Yeye akatolewa.
No, wewe ndio ulikuwa
wako kuna pahali alipewa.
Mimi sikupewa, si ndio hiyo sasa mpaka nikashikwa mpaka nikakuliwa mpaka pesa.
Huyo demu yako iko penye alipewa, huyo demu yako.
Si ndio mpaka nilikuliwa mpaka pesa juu hiyo kibanda.
Akikilema mali demu yake alikuwa anauza chai, maji, si demu yake alikuwa anauza hapo maji. Kuna mwenye alikuwa anauza hapo maji. Tukimuita atasema ni hapo ndiye alikuwa anauza.
Hata swali rahisi ni
Na huyo mwenye alikuwa anauza maji alipewa.
Ah, alipewa.
Alipewa wapi?
Si namba
Na kesi ni ya Monywa na huyu madam.
So what we are saying is this, eh? Whoever was recording, wewe number 2, Eh?
Ni vizuri utachukua details zao.
Sasa huyu kama alipewa namba 10.
Utachukua details zao.
Sasa wewe nawe ulikuwa unataka kujua yako naye ilikuwa namba ngapi?
Sasa yangu ingekuwa hapo, yeye hapo kwa Menya.
Lakini unajua sasa ni
Kwa hiyo bucha yenye iliuzwa, unaona bucha yenye iliuzwa ikaletwa mtu mgeni kutoka from nowhere, ndio ingekuwa yake.
Unajua hizi vibanda kulingana na venye nimeona zingine zilikuwa kubwa, si ndio?
Kwa sababu songa.
Wanasema kuna mtu ana vioski tatu, kuna mtu ana vioski tano. Kwa nini mtu mmoja awe na vioski tano na kuna mwingine analia hakupa? Hao watu waona shida, lakini una shida kwa nini huyu awe na vioski tano na mwingine na alikuwa kwa soko, alikuwa kwa soko. Sasa hiyo ndio
Kitu yenye tunasema ni hivi.
Ningeomba nijibu kwa niaba ya MCA.
Hata niseme hivi. Kwa sababu sisi huwa tunafanya kazi kwa sheria. Sisi tumekuja kwa field. Next tutaita kwa bunge. Ndio hii mambo yote ikuwe inakiliwe. Ndio hata ukisema pengine ni CEO ama ni mheshimiwa, hata yeye tutamuita. Ndio tukitoa sasa ripoti, tunatoa ripoti kulingana na sheria. Unajua tuko hapa ati kusema ati huyu tumemkondema, hapana. Sisi tulichaguliwa kuangalia haki ya huyo mwenye anadhulumiwa na mwenye anadhulumiwa. Sawa.
Na mayutu angaliwe, mayutu angaliwe.
Kuna youth hata sisi tungependa tuwapate, si ndio? Na tunakuwa pamoja nao hapa, tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana. Wengine sasa tumeambiwa tuta extendiwa ile uwanja, tunaambiwa ile ingine ita extendiwa.
Si unaona kama hao tunaweza wajua. Wa kwanza anaweza kuwa ni kama
How can they be sure of their property?
Unajua kitu ya kwanza yenye tumesema hizi vitu zote ni vizuri zikuwe kwa sheria. Hata kama unaambia ina extendiwa, ukae ukijua ya kwamba ina extendiwa. Na sisi kama wanasheria itakuwa deposited kwa hata mimi kama kesho sitakuwa MCA, ukiwa MCA utaenda uangalie MCAs walikuwa hapa na wakasema, na waziri alikuja ama CEO na akasema hivyo, so that tukue na kitu ambaye tunaweza angalia. Unaona vijana kama hawa wanasema wamenyanyaswa, lakini hawana mtu wa kuwatetea.
Unaona hawa vijana so far saa hii tuseme hata kama saa hii kuna magari zenye tunaweza hitaji kwanza zaidi saa hii venye mmekuja mkiwa MCA, si kuna magari zinabeba barabara, kabla tuongelee hata hizo vibanda sasa tuletewe zile gari ndio hawa vijana bado wakijiteteaga ndio wafanye nini, wapate kazi.
But my question is, na hapo ndio hata mimi niko na shida na nyinyi. Kwa nini mtu mmoja akuwe na vibanda tano na mwingine hana na alikuwa hii stage? Kama kulikuwa na haki singekuwa allocated kama kila mtu at least kila mtu tuseme kila mtu amepata moja moja.
Mimi
So, pesa gani kwani
wacha huyo ongee, wacha huyo ongee.
Wacha niongee kidogo. Huyo mwenye amesema kuna mtu kwa vibanda tano, unajua angekuwa mzuri saa hii atupeleke atuambie ndio.
Haki tunyang'anyane sisi
ndio hii, ndio hii. Sasa tunyang'anye huyo.
Sio wewe, sio nyinyi, Tuchukue saa hii tupatiane.
tupewe wenye hawana.
Na sasa sisi kitu yenye hatutaki watu wachukue sheria mkononi. Si ndio maana tuko
na hii uwanja labda mtu ako na ama mtu amejinunulia,
tuko hapa tutawaita.
Lakini hiyo watano tuonyeshe tu. Wanaosiogope tuonyeshwe. Tupatie mtu kama huyu. Kama huyu secretary.
Kuna watu
walikosa juu, kuna watu wengine waliingia hawakuwa hapa. Unaona? Hawakuwa hapa lakini walipata.
Don't capture my head.
Haya, kuna mahali ingine maofisi. Maofisi iko na kulikuwa na watu walikuwa wanapitia huko. Unaona?
Sasa hivi wewe ulikuja ukapata imejengwa.
Mimi nilikuta imejengwa.
Usiku ikajengwa usiku.
Ilijengwa usiku.
Sasa unakuja unakuta hauna.
Mimi nilikatalia hii nikasema hii inakaa.
Kwa hivyo yule mtu kama huyu hakutoa fujo.
Nikikuwa usiku
Wako ni wapi?
Huyu hakupata.
Na huyu hakupata.
Na huyu.
Nilikuwa nakuja
Na huyu alikuwa hapa tangu stage hii.
Huyu tumekaa nao kama huyu alienda akapata mtoto akarudi hapa mtoto wa miezi 4 hakupata. Huyu naye tumekaa hapa kutoka Kidomsika. Sisi tulitoka Kidomsika.
Andikia huyu atatupatia hiyo ripoti.
Tutaishi kukimbisha gari mpaka lini?
Kama una 200. Unajua tumekuja kwa sababu tulisikia kuna hata wakati mlitaka kupiga mtu. Sasa tulikuwa tunalala.
Huko ni nyumbani. Karibu baba. Karibu sana.
Penda vibanda kama hizi. Hata mabibi zetu pia. Lakini unakuta wenye pesa
ndio wananunua. Na wengine tumesikia wanataka.
Hata zaidi.
Kwani
ndio ilifanya wakakosana.
Hata ikafanya mahali tukaenda Sisi tukaenda kuuliza mweshi kabisa.
zaidi.
Kamuuliza sasa watu wa West wako wapi? Si mbele si nyuma juu si ni watu wa rangi.
Mimi nimeulizia na yangu wacha tutatafutia.
Sisi tunaambia kwa tu.
Lakini hakuna.
Mtu yenyu alishinda una. Sasa hiyo
bibi yangu ako nyumbani na anavaa kuja hapa hata apikage ama auze sweet.
Docha. Huo ni mtaka wa Wajackoyah. Hii ni kufanya kazi ninapata pesa.
Bila salimia.
Huyo anaitwa Wajackoyah.
Huyu ndio Wajackoyah. Penda pesa. Huyu Wajackoyah wetu hapa. Tena tuandikia gari hapa.
Mwenye aliuziwa hata si wa huku.
Kiuge ũguo Sasa hapa na nimeona hapa ni
Hapa baka unaweza potezwa kama kidnapping.
Hapa unasikia kama kuna mtu anaongea.
Hapa hakuna mwenye anaongea.
Haya, sasa tunataka kujua kuhusu car wash. Wacha tuende car wash. Hii ni ofisi ya Kangaroo.
Ofisi hoteli.
Sasa hapa kuna mpaka inzi ikicheza hapa.
Hata hizi sasa Kangaroo.
Kangaroo ina shida, endeni car wash.
Car wash ni gani?
Nyuma.
Hapa pakachukuliwa.
Sasa hii car wash ni ya nani?
Hii car wash ni ya Shuma. Hii car wash ni ya Shuma. Ya youth.
Sasa wakaja wakajichukulia car wash sasa hapa. Hao ndio walikuwa wenye car wash.
Wanasema walipea na bucket. Hakuna kitu tulipatiwa.
Hebu tusikize huyu alafu tujibu.
Hakuna chenye tulipatiwa.
Kwa tumeng'ang'ania pakuwe na car wash hapa ya watu wenye wako kwa stage na kukuwe na choo pale. Umenishika? Hiyo ndio ilikuwa mkutano yenye tulikaa chini. Lakini baadaye tukaona mambo imebadilika. Already car wash iko. Sasa hii space yenye imebaki hapo unasikia ni ya watu wengine.
Hapana, wewe unasema already car wash iko. Car wash iko wapi?
Wewe unishiki venye nasema.
Hapana, sisi tunajililia.
Wewe
Wewe tulili. Sisi tunajililia, sisi tumekuwa tukihangaika hapa na bucket.
Ngoja, nimesema aje? Nimesema aje? Nimesema hivi. Nimesema hivi. Hapa palikuwa
Unajua ataongea soft sababu ya hana machungu.
Hapa palikuwa pajengwa. Ndio tunasema hapa palikuwa pajengwa car wash.
Sasa hii car wash hamukupewa. Sasa hii car wash ni ya mtu.
Ndio.
Ni ya mtu mmoja. Sasa anawaajiri hawa ambao walikuwa
Unasikia nikikwambia hapa
Kaidaiwa atia. Sijasema car wash ya matatu. Mimi nimesema hapa palikuwa pajengwa car wash ya watu ya stage. Sisi ndio mnakuaga hapa. Alafu
Mimi ningelipenda tu eh? Unaona saizi venye tunafanya kazi hapa, sisi ndo anzilishi wa car wash hapa, sisi ndo main, si ni kweli? Kulingana na main ni kusema aje, sisi ndo anzilishi wa hapa mahali. Sasa haistahili ati tunakatwa percent, tunakatwa percent aje? Tunakatwa kama aje?
Mbona hii ni kubwa? Akauziwa zikiwa hivi.
Hapa kila mtu alikuwa na kibanda yake. Unaona venye hizi ziko? Ndio hizi zilikuwa. Sasa yeye
Kama bado angetaka bado angebomoa hata hizi.
anaweza songesha hapo. Mkielewana anasongesha. Lakini hapa
Gero. Hello sir.
Hapa hakuna wote walishatengenezwa.
Sawa,
Wenye walipewa ndio waliuza.
Ile sasa iko na shida ni car wash.
Wenye car wash ndio wanapiga kelele.
Sawa sawa. Haya. Andũ maroka makoya space. Arĩu ĩno ĩti space ya ĩgũtirĩ space ya kĩrĩa.
Ambuka.